Mavipi?
Bravo!
Semaje cameraman? Director.
Bravo!
Director.
Bravo!
Nipo humu ndani.
Bravo!
Njoo humu ndani.
Bravo!
Njoo.
Bravo!
Mimi huku.
Bravo!
Njoo. Njoo humu. Vipi?
Salama mkuu.
Alikuwa na ombi.
Ndiyo mkuu.
Nauliza hivi,
Ndiyo mkuu.
unaweza kurekodi video ya maji
Ndiyo naweza.
vyema?
Kabisa kabisa mkuu.
Maanake kuna kitu nataka nikifanye,
Sawa mkuu, nakusikiliza mkuu.
kitu ambacho sijawahi kifanya mbeleni,
Sawa mkuu.
kitu ambacho sijawahi kifanya hadharani.
Sawa mkuu.
Hivi ulisikia washenzi walikuwa huku?
Wale washenzi walikuwepo na walifika kwenye himaya yako.
Sasa mimi nauliza hivi, na kuongelesha kaa ndugu yangu, sio?
Ndiyo. Ndiyo.
Maanake napokulia ndio unakulia wewe.
Ndiyo.
Wewe ukifikiria hivi, hii mizimu hainidanganye. Maanake waliniambia hawataweza kukanyaga huko. Sasa imekuwaje wameingia katika eneo langu? Maanake nasikia wali invade ile area ya kule,
Ndiyo. Mimi nahisi mkuu kutakuwa kuna usaliti ndani yetu.
kuna usaliti.
Ndani yetu.
Na hii mizimu yasaidia kweli?
Itabidi kuna namna tunabidi tufanye mkuu, itabidi tufanye sadaka.
Ah, sadaka.
Ndio. Lazima tumwage damu mkuu.
Najua kwa wakati mwingine mambo yanakuwa magumu, hasa wakati kama huu. Maanake sielewi. Maanake mimi naamini wale watu hawana hela, na tunapofunga kitu hawezi fikia bei ya dhabihu. Hata sielewi. Ah, basi nenda uwashe kamera. Nenda uwashe kamera. Na video nataka kurekodi ya baharini.
Sawa mkuu.
Ah, nenda.
Sawa mkuu.
Ukiwasha niite. Lakini mbona maisha yanakuwa hivi? Wakati mgumu. Sielewi.
Mkuu, nimewasha tayari kamera. Tunaweza kwenda kuchukua video ndani ya maji.
Sawa, mimi huyo.
Nyie malaya wakubwa kutoka Kenya. Yaani mmewasili, na sio tu kuwasili, you have invaded my area. Yaani mnatia kidole katika nyuma ya nungunungu. Yaani nasikia watu wangu unawahangaisha watu wangu, unavichokora vitu vyangu, unanajisi ardhi yangu na hayo makabuti yako. Manake mwili wako ni sumu kwangu, haupasi hata kukanyaga katika eneo langu, but you did so. Ha. Wakati wako wa kufa ndio huu sasa, wakati wako wa kuangamia ndio huu sasa. You deserve nothing. Yani mpaka unaabiri buti yangu dabuna. Mmezoea kuomba, mmezoea vya bure, kunyoosha mkono. Ha. We mwenyewe hujiwezi, mwenyewe ulifika huku ulilala njaa, si eti sikuwa nakuona ukilala huko kwenye vijiviti huko kwenye bichi, malaya mkubwa, nilikuwa nakuona tu. Ningetaka kukuangamiza, ningekuangamiza. Mlipokuwa na hivyo vijikamera vyenyu mkiombaomba, nilikuwa nawaona tu, lakini saa zingine inabidi umwache umuone adui wako akihangaika. Manake nilisema there is no fun in killing you without you suffering. Hata ukiingia hiyo live yenyu nilikuwa nakuona kujikopakopa, ulipata shilingi ngapi? Hamna hela ulipata ya maana. Nilitaka nikupe nafasi we mwenyewe uone ya kwamba hamna kitu unaweza pata, maanake hiyo hanga ilifungwa, hiyo hanga ilikamatwa, hamna fana hata mmoja anayeweza kukusaidia wewe, upo peke yako. Ila sijui makali uliyatoa wapi, kawashwa mkundu wako ukafuriliza moja kwa moja mpaka kwa eneo langu. Ha, wasaliti nanusa, wasaliti nanusa, wasaliti.
Takabiliana nao. Mimi nitakabiliana nao. Alafu la kuchosha zaidi, my own cousin. That nigga is so close to me, he's more than a family to me. That's why I call him cousin. He's more than a friend. Hata ukimwona hivyo alivyo, hivyo alivyokuwa, nampenda zaidi. Na wewe kumguza, sasa ndo mazishi yako wewe. Wewe kumguza ndo mazishi yako, nakuambia. Wajua, nimeangalia hivi nikawaza, nikawazua, kama sijidanganyi, kama hivyo nilivyoweza kumanage, maana najua kupata hela hiyo live, kupata hela hauna chochote kiburi, umelala njaa kama nakutizama wewe, nakuambia ningetaka kukuangamiza ningekuangamiza, ila ninataka uhangaikie katika mji huu, nataka ufe njaa, nataka ukose. Kama sivyo, kama vile mnasema shujaa wa maombi, nyinyi mnayowaita hivyo, nafikiri mnapata nguvu mkilala njaa, mnakuita eti kufast, ni kufast, kufast, whatever. You wanna go strong, shinda njaa. Nami ndakuja nikuangamize kama una hata nguvu za mwili. I wanna get you at a position that you cannot even stand. I wanna get you when you're so fucking weak. I'm pretty sure utahangaikia katika mji huu mpaka ufe. Ngoja uone hiyo hanga yako ya kupata hela, maanake hamna kitu kingine cha kupa kiburi. Kamdanganya pasta na makoti ya kuomba, kamdanganya mje huku, sijui kuna hela ama kuna nini. Kuna Bravo, njoo mkamate. Najua unajiuliza ni kwa nini sikutokea, kwa nini mlisimama na mkasema yuko wapi Bravo, jitokeze. I take my time. I do take my time. Au simulike nyumba yangu wewe, sitaki waione. Lakini hata hivyo watafanya nini? Njoo ndio mimi huku, njoo mulika waone, sina uga tena.
Njoo ndiko huko. Yaani najua ulikuwa unajipiga kifua unasema yupo wapi Bravo? Yo, ati mbona anajificha? Tangia lini? Tangia lini? Ah, takukamata tu. Tapatana, usiwe na pupa. Usiwe na pupa. Tapatana. Ujumbe umenifikia. Ila kuna fumbo nataka nifumbue kwanza. Mambo yangu nayapelekanga polepole. It is a step by step. Mi sio mpumbavu kama wewe. I don't go hivi kifua mbele bila kuwaza. Hapana. Ona ufupi wako. Ukitembea kwenye vibichi ukiuliza Bravo ako wapi? Kimo chako, ueusi wako, huna hata adabu. Wainiga, tapatana tu. Ha? Haitokuwa rahisi. Haitokuwa rahisi. Mshenzi yako wapi anifungulie gate? Mwacha singe. We cameraman. Aha. Sasa narudi huku. Tulikuwa turekodi video ya maji. Hala sibadilishi mavazi. Twende hivyo. I know. I must get answers. How did you step on that boundary? How did you reach on that boundary? How did you enter into my territory? I still demand for answers. I do demand for the answers.
Mi najua nitayapata majibu. Pretty sure. Haya, ngoja uone. You think you're tough. I see you got some balls. Ah, you're trying to prove to be a daredevil, right? Haya, endelea hivyo hivyo. But you never recognize, you never realize, and you will never notice when the blade will be tearing through your throat. Hautajua ni aje, hautajua ni vipi, ila utajipata tu damu, utajipata tu we mwenyewe haupo. You're never gonna understand how it works. But I'm gonna revenge the way you did to that nigga of mine. Mnapanda boti, nyi mlikuwa mnaekeza mkundu wenyu wapi? But nigga, you gonna pay. Wasaliti ninao, nawaona, namaanisha nitawaendea, tawaangamiza wote kama anavyokuangamiza wewe. I'm gonna fucking kill you. Ya mambo yangu nayapeleka polepole tu, mambo yangu nayapeleka polepole, sio lazima eti kwa sababu ulidai na ukajigamba ya kana kwamba eti unanitaka nitokee, lakini nitakavyotokea hautajua. I strike like a snake fast. Ha. You won't realize even when you are dying. You won't know. Wanasemanga you're only going to realize that you are a dead vessel, or you are traveling on a dead vessel, because I believe the easiest way of killing you first ni kuangamiza your support, making sure that everything that you rely on is dead. So it will be like killing a tick, eh? Asemanga a tick inaweza jipata Ikiwa kwa butchery, ikiwa imekufa. Now the tick is on a dead skin. They never realized that the cow was killed. Never realized that it's no longer sucking blood. It finds itself at the butcher's, I mean the slaughterhouse, I mean, sticking on a dry skin. Where senior, your source of money, friendship, friends, your circle, niangamize yote, nikuache wewe peke yako, with no support, with nothing. You have caused me more troubles enough. You deserve to die. Now believe me, the only thing now that minds me, the only thing that I think of for now, ni vile utakufa, vile utaangamia. Sasa ngoja uone, sina pupa kaa wewe. Yeah, shida ni kuileta, yaani kuileta. Ha. Ngoja uone sasa ninavyoileta, yeah. Ngoja uone.